Shika. Itaanguka. Ama nitakupea yangu basi. Shika.
Kitu mimi kwanza pia. Wataona tu. Najua but kama kawa the OG ni OG na OG ataheshimika.
Maybe kuna utofauti wowote ambao umepangia bwana mashabiki wa Pwani, kwa sababu sasa hivi tuseme kwamba huu sana sana upigi sana show nyingi kutoka Coast, pengine una tofauti gani ambao unaoleta siku ya leo?
Mi kukua huku of course vile umesema spigi mingi, lakini nikiwa huku mi wanga mi tu kukua hapo already ni special, unaona. So of course I give it my all, I give it my best. Na mwenyewe utasikia tu aftermath. Unaona kile itakuwa.
Bwana, tuambie tu kuhusiana na ile show inahusiana na bwana, ni kama Pwani Innovation Week. Wanasema kwamba sasa hivi wanapatiana the youth an opportunity kuhakikisha kwamba pia wanapata nafasi nzuri katika maisha, sana sana wakibase on the creative industry, mambo na arts, mambo na music, vitu kama hivyo. Sijui maoni yako ni gani, kwa sababu wewe una experience kubwa sana katika muziki, lakini pia mambo na creative industry. Una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho wanakifanya?
Kwanza nataka tu kuanza kupongeza the guys who put it together. Ukiona platform kama hizi zinarushwa kwa the creative industry, inaonyesha industry inasonga mbele. So to all the guys who put it together, manze, Swahili Pot, nini, organizers, yani nafurahi yani, and being part of it, of course, it's something that gives me excitement. So yani I approve, I'm happy, and I'm also, yani happy being part of it, yani iko sawa.
Bwana, swali la mwisho tu kwa mashabiki. Sasa hivi mwelekeo wa muziki wa hip hop kama hivyo ni gani? Kwa sababu after ile trend ambayo ulikuwa umeset ilionekana ni kama sasa hivi ulitaka ni kama iishe, watu wakawa sasa hivi wanalinganisha mataifa mawili Tanzania na Kenya kwamba hii ni bora kuliko ingine, lakini tukiangalia kwa pengine in positive way kwamba pengine ilitakiwa kwamba hip hop iamke zaidi. Sasa hivi mwelekeo wake ni gani pengine?
I mean, other than kusema tuna sifikiri inatokea mahali pabaya yani hata tukijicompare, because at the end of the day sisi wote bado ni mandugu, unajua. So comparison ni mzuri tu for entertainment yani, na that is as far as it goes. But pia in some way naona ni kama pia ilituleta pia pamoja, as much as kulikuwa na beef, si wenyewe tuliweza kujua vitu wa TZ wanafanya na wao pia wakajua ni nini tunafanya huku hivi. So it's a good thing, only that isipitie mali inakuwa friendly alafu inakuwa ni ya, yani inakuwa ni ile matusi ya kweli unanipata. But I think it's a good thing yani, because TZ they my brothers and hata huko niko sure watasema the same same thing, yeah.
Iwapo kutokea mtu aseme kwamba anataka kuwe na rap battle kati ya OG na msanii yote kutoka Tanzania, ungependa kufanya na nani rap battle?
Labda washikanishwe wote yani, unajua mmoja sioni kama kuna individual mmoja anaweza na mimi yani, labda washikanishwe wote yani.
Au sio?
Aha, Rosa Ree alisema yeye anaweza kubeat kwa game.
Eh,
Ni kuongea anaongea ama ni maneno yake tu?
hip hop inataka ujiamini, kama hivyo ndo venye ameamini, pia tunaiheshimu tu yani, unajua hata wewe unaweza sema unanishinda hapa na there is nothing I can do about it, unaona. So kama hivyo ndo mtu anajiamini pia iko sawa, inakubalika.
Bwana OG, mimi tumefurahi sana kupiga story na muda hakuna kabisa.
Si ndio?
Natajiwa pia kufanya mambo mengine before show.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Bwana, shukrani sana bro.
Thank you, thank you man. Thank you for having me.
Nyama ni mwingi.
Si ndio?
Thank you so much.
Thank you, thank you very much.
We, zimekuwa nyingi. Hopefully yake zimecapture. Ka.
Sasa sasa inaanza kurekodi.
Mtanipea tu yenu, haina shida. Gari zinaenda, hebu tuende. Hebu tuende.
Ah, bro, unaniboesha man.
Si nimerekodi bro. Umerekodi wapi na
Umerekodi wapi na mimi nimeshika kamera sasa hii kitu ya record video record.
Shika moja. Cut.
Ama alifanya stop.
Yaani finya.
Stop eh.